Kwa majina naitwa Zaituni Omali, katibu wa vijana tawi la Canada, kata ya Bonyokwa. Tarehe 27 mwezi wa 3 tutakuwa na kikao chetu cha vijana ambacho kitafanyika pale pale ukumbi wetu wa Canada stendi, ambacho kitafanyika saa 9. Lengo la kikao chetu ni kujiandaa na uchaguzi ambao uko mbele yetu. Pia tujiandae na lengo la pili ni sensa, ambayo hii inahusu vijana wote, kwa sababu wao nao wataohesabu sensa pia watapita majumbani kwetu. Lengo la tatu ni kwa ajili ya wale vijana ambao hawana kadi na wale ambao tunataka kurenew kadi zetu kuzilipia, yani ili tuandae kwa yule uchaguzi ambao unafuata, ambao upo karibia yetu, karibia na hisi mwezi wa 4 ambapo tutafanya uchaguzi. Na wasii sana vijana wangu wa tawi la Canada, tuje wengi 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 zaidi, kwa sababu hili ni la kwetu na linafanyika kwetu, na viongozi wetu pia watakuwepo siku hiyo. Jamani vijana wenzangu, msiniangushe. Tukumbuke kwamba kikao chetu ni tarehe 27 mwezi wa 3 2022 pale pale katika ukumbi wetu wa Canada. Muda itakuwa ni saa 9 kamili jioni. Tuje vijana wote wote wote, karibuni sana sana sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Naitwa Maria Tabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa. Vijana Canada wana jambo lao na hili pia ni jambo letu. Tarehe 27 mwezi wa 3 2022, kikao kazi cha vijana wa tawi la Canada, mtaa wa Bonyokwa. Kwa hiyo ni waombe vijana wote, ni wakati mahususi wa kuja tujadili, tupange na tuyaweke sawa mambo ya vijana. Vijana ni jeuri ya chama, utakaaje pembeni sasa? Njoo tukae pamoja, tuzungumze kwa pamoja, nami pia nitakuwepo kuanzia saa 9 katika ukumbi ule wa Canada stendi. Usikose. Ukipata ujumbe huu mjulishe na mwingine, tuo wengi tuweze kujadili masuala yetu mbalimbali ya kimaendeleo, ya kiuchumi, ya kijamii, ya kichama. Njooni sasa, wakati ni huu. Asante sana.